Maisha yanamwendea vizuri sana Jux katika engo zote. Katika biashara yake ya nguo ya African Boy inafanya vizuri, inazidi kupanuka zaidi, ameingiza nguo za watoto and they are amazing. Lakini vile vile kimuziki mambo yanakwenda vizuri, ametoka kuachia album yake na yenyewe vile vile ilikwenda vizuri, collab kama zote, uzinduzi ulifana sana, King of Hearts. Vile vile katika upande mwingine wa mahusiano mambo yako vizuri. So nakumbuka kuna wakati tulihisi kwamba ameachana na mpenzi wake KAREN BUJULU, lakini kumbe bado wako pamoja, na tulihisi hivyo kwa sababu kuna maneno waliandikiana hapo, broken hearts na vitu kama hivyo. Lakini pia ni kile kipindi ambacho Huda alikuja Tanzania, tuliona Jux alivyokuwa anamtreat kama mpenzi wake, mabusu kama yote. Apparently inaonekana kwamba wako pamoja na wote wako PARIS, Ufaransa, ambako Jux amekwenda kibiashara. Wajua kwamba Jux ana deal kati yake na watengenezaji wa kilevi cha Hennessy. Kwa hiyo amekwenda mpaka huko kwenda kutembelea sehemu ambapo panatengenezwa kilevi hicho cha Hennessy. Mle ndani unaona hayo mapipa ya vilevi, kuna kama photoshoot inaendelea pale akifanyiwa makeup. Ameandika vitu vizuri na vikubwa vinakuja 2023, hashtag Hennessy XNBA, hashtag spirit of the NBA, na kuwatag hapa Hennessy. Tayari unaona ni mchongo mkubwa sana. Kama unavyofahamu Hennessy ni brand kubwa sana duniani. Katika picha hii hapa amepiga akiwa na mpenzi wake sasa Karen, wamevalia vizuri kabisa, wapendeza sana hapa, na kama wanacheza chess hivi. Kuna video hapa wako katika ofisi hii hapa, na akaandika it was an honor having dinner at Chateau de Bagnolet, Hennessy Family House. So hapa ni sehemu moja kati ya sehemu wanazomiliki Hennessy. Kwa hiyo unaona kwamba life is good. Kwa hiyo yuko pale kanyuka msuti wake amazing, lakini pia mrembo wake naye kapiga suti moja nyeupe nzuri sana. Hii suti imetengenezwa na Suit Bega, kwa sababu nimeona Suit Bega vile vile ameshare picha za hao. Unaona, kwa hiyo ni suti custom made kabisa na imetengenezwa hapa hapa na Mtanzania, designer kutoka Tanzania. Kwa hiyo kama ambavyo umeona, life is good, he's happy. Katika kila aspect ya maisha yake mambo yanakwenda vizuri, kimuziki, kibiashara, kimahusiano, it's all good. Hongera sana kwa African Boy.